Bwana, tunakuletea taarifa ambazo ni mahususi, taarifa ambazo wewe hujapata kuzielewa na haujapata kuzisikia, lakini hapa Bahigeze TV tunachofanya sisi tunazitafuta, tunazisoma, tunazichakata vizuri, nasi tunakuletea hapa. Cha msingi, kama huja subscribe, nisaidie kusubscribe, kushare vile vile na comment, uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu tunapoziweka hapa. Bwana, unajua nini? Kombe la Mapinduzi sasa kuhusisha timu za taifa. Kwa nini? Njoo nikwambie hapa. Bwana, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF Dr. Suleiman Mohamud Jabir ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025 amesema kuwa michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2025 itashirikisha timu za taifa na sio vilabu kama ilivyozoeleka. Timu zitakazoshiriki: mwenyeji Zanzibar Heroes, mwenyeji pacha Kilimanjaro Stars, Kenya Harambee Stars, Uganda The Cranes. Bana, Burundi na Burkina Faso pia watashiriki katika kombe hilo la Mapinduzi ya mwaka 2025, ambapo haya ni mabadiliko ambayo yamekuja baada ya mambo kuwa yanabadilika badilika. Akizungumza na waandishi wa habari jana Disemba 9, 2024 visiwani Zanzibar, Dr. Jabir amesema kuwa michuano hiyo itachezwa kwenye mtindo wa makundi, nusu fainali na fainali, na bingwa atapata kitita cha shilingi milioni 100. Mechi zote zitapigwa katika uwanja wa Gombani Pemba. Ndio taarifa ambayo ipo toka pale Pemba. E bwana, hii hapa wewe unasemaje mwanamichezo? Je, ni sahihi kabisa Kombe la Mapinduzi kushirikisha timu za taifa na sio vilabu? Gonga komenti yako hapo chini ili tuende sawa kutazama haya ya kimichezo, tujue tunaelekea wapi katika masuala mazima ya kandanda, masuala mazima ya kimichezo. Andrew Naimia hapa.